Okay, washikaji zangu mambo vipi? Naitwa Mapanga Jeo Supplier. Najua wengi wao mnanifahamu, hata kuingia kwenye mitandao yangu ya kijamii naitumia Mapanga Jeo Supplier. Okay. Nipo na brother hapa Mustafa kama sikosei, sasa nimuulize maswali yake moja mbili tatu kuhusu dereva. Jamaa anaendesha magari makubwa kwenda Zambia wapi, Kongo wapi, wataniulize changamoto zake na nini ambayo anapitia mpaka dakika hii. Okay, sasa tuende tukamuulize wote, tukajue changamoto ambayo anazipitia. Oh, brother kwa
Kama kawa mzee, ni aje?
safi za majukumu.
Ah, fresh, Mungu ni mwema.
Toka lini upo Tanzania? Maana nisikia ulikuwa Kongo.
Ah, kwa nadhani almost kama wiki 2 nipo mjini hapa.
Okay, hivi ni kitu gani ambao mnapitia ambao waendesha magari ambao kwenda nchi jirani yani? Kwa hiyo kama Kongo, Rwanda, Kenya, Burundi, changamoto gani ambayo mnazikuta njiani mpaka mna perform yani kuvuka boda?
Okay. Changamoto ni nyingi. Kama mnavyofahamu kila kazi au kila majukumu yanakuwa na changamoto zake. Madereva nadhani changamoto kubwa ambazo tunakutana nayo barabarani sana sana ni naweza nikasema maybe labda changamoto za barabara. Nashukuru serikali yetu ya Mama Samia inajitahidi kurekebisha rekebisha, lakini bado changamoto barabarani ni nyingi. Matrafiki kama hivyo barabarani, unajua vitu vidogo vidogo kama hivyo, matajiri zetu kama hivyo, si unaelewa wanamkandamiza sana dereva, sijui unaelewa eh? Lakini ni changamoto za kawaida katika kila kazi, kila kazi na changamoto. Mwenyewe hapa hii kazi yako pia najua pia kuna changamoto unazipitia. Kwa hiyo changamoto zipo katika kila majukumu. Kama
Ya kweli kila majukumu kuna changamoto na hawezi kufanikiwa bila kupitia magumu of course. Ye, na nijue vipi kuhusu mahusiano na mahusiano yote?
Kuhusu mahusiano ya umri huu hapa si kawaida blaza. Kuwa na mahusiano fresh kawaida kabisa hiyo. Mahusiano sasa sijazungumzia, sijaelewa unazungumzia mahusiano yapi? Maybe familia au mahusiano labda hizi mambo ya kando.
Yaani mahusiano ni kuwa na mtu wako yani. So, yaani umeelewa na mpenzi wako, maana ni mpenzi yani. Ya, maana sababu kuuliza hivi nakuona unafanya kazi zako kwa uadilifu, unapendeza.
Yaani,
Tofauti sana na vijana sasa hivi wakishaingia kwenye mahusiano tu kila wanakonda, yani wanakuwa na mawazo. Yaani tofauti hawaeleweki, wanapendeza wachumba zao kushinda wao, ila bro unapendeza, unanawiri fresh yani ndio maana nikaongea kwa mahusiano. Je, kwa upande wako vipi?
Okay. Kuhusu swala la mahusiano bana, mimi na familia yani. Sina mpenzi ila na mke yani.
Ya, hongera.
Ya, na mke na mtoto mmoja. That's why nafanya kazi kwa bidii ili familia yangu isije ikadhalilika, si unajua? Fanya kazi kwa bidii, kumtanguliza Mungu mbele kama hivyo, Mungu ana bless, mambo yanaenda.
Nakushukuru sana bro, na nimeona umemzungukia Mama Samia. Najua Mama Samia anafanya sana kazi.
Yeah, of course Mama Samia mama yetu anajitahidi mama, na sisi majukumu yetu ni kumsupport mama, tusimwangushe, tufanye kazi kwa sababu imeandikwa asiyefanya kazi na asile.
Asili ya.
Kazi yoyote ile ni kazi, tushikamane kulijenga taifa letu. Vijana ndio nguvu kazi ya taifa.
Kuanzia leo mpaka Jumapili ni siku ambayo yani mpaka Jumapili ni siku ya mwisho kujiandikisha kwenye daftari ya kupiga kura. Je, vipi mzee mwenzangu, ushajiandikisha ili tukawachague wenyekiti wa serikali za mtaa?
Yeah, of course lazima nijiandikishe na kama Mtanzania kupiga kura kumchagua kiongozi nayemtaka ni wajibu wangu, na of course tayari nishajiandikisha na tunasubiri siku zenyewe zitimie. Kichinjio changu tayari ninacho, kachinje nayemtaka.
Sawa sawa, ila naamini na matumaini Mama Samia mitano tena tutampa
Mama Samia mitano tena, CCM oye!
mitano tena. Oe. Kauli mbiu zetu kazi.
Yeah. Kazi kazi iendelee. Yeah.
Asante bro, nakushukuru. Nimekuwa na brother Mustafa hapa, kama unamuona ni dereva wa malori, magari makubwa. Asante sana bro, nashukuru sana kwa respect sana kazi yangu unayofanya.
Pamoja.
Nakushukuru bro. Wa of course nilikuwa na brother kanisupport, kanisikiliza kitu ambacho namuuliza.
Kwa mimi nafurahi kwa sababu mtu kimuuliza maswali kuna wengine anakujibu shortcut, najua kama kazi zetu zina changamoto, japo kaitokeza kuisikiliza, namshukuru. Na mpaka sasa hivi ashajiandikisha kwenye daftari la kupiga kura. Najua Jumapili ni mwisho. Kwa maana mtazamaji unaniangalia, basi fika kituo cha serikali mtaa, jiandikishe kwenye daftari la kupiga kura ili tukamchague viongozi wa serikali za mtaa. Asante sana, big up my brother.